Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Zaidi ya wanafunzi 5,000 wa shule ya sekondari Arusha Girls na shule ya msingi Ilboru zote za mkoani Arusha zimepatiwa misaada mbalimbali ya vyakula pamoja na taulo za kike kama sehemu ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Misaada hiyo imetolewa na Chama cha Walimu Tanzania CWT kupitia kamati ya kitengo cha walimu wanawake ambao wameeleza sababu za utoaji wa misaada hiyo.
Naitwa Neema Obedi, ni mwenyekiti wa kitengo cha walimu wanawake taifa, chama cha walimu, na tuko katika shule hii ya Arusha Girls kwa ajili ya kuwakilisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, tukitambua thamani ya mwanamke. Na kwa hali hiyo tumekutana na watoto wa kike katika shule hii, tukaleta zawadi kwa ajili yao. Zawadi zenyewe ni padi au taulo za kike ziwasaidie wanapokuwa wanaendelea na masomo yao. Tumewaletea na sabuni pia, tumeleta na sukari kwa ajili ya walimu. Yote hii ni katika kuendeleza sherehe ya siku ya mwanamke duniani. Tuko katika jiji la Arusha na lengo kubwa ni kuendeleza kutoa huduma kwa jamii, wakiwemo watoto wa kike pamoja na walimu na jamii nzima kwa ujumla kupitia chama cha walimu. Kwa hiyo sisi kama mama, jeshi kubwa la wanawake, na tukitambua thamani hiyo ya mwanamke kwa kuzingatia tunaye role model wetu wa taifa ambaye ni rais wetu mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuwakilisha wanawake wote na wananchi wote wa Tanzania kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya. Kwa hiyo kwa maadhimisho haya tumeona tutende tendo hili la huruma kwa watoto wetu, na pia hatutaishia hapa, tunaenda katika shule nyingine ya Ilboru. Baada ya kutoka hapo pia tutaelekea katika shule moja inaitwa Meru. Meru pale tutakutana na wale watoto ambao ni mahitaji maalum. Vile vile hawa wote tumewaweka katika programu ya kuweza kutoa chochote tulichokiandaa kwa ajili yao kwa lengo zima la kutoa huduma.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elizabeth Werema, ni mwakilishi wa walimu wanawake taifa. Tumekuja hapa Ilboru leo tukiwa pia tumetembelea shule ya Arusha Girls, na hii ni shule ya pili kwa leo kuitembelea, ikiwa ni ndani ya wiki ya siku ya mwanamke duniani. Sisi kama kitengo cha walimu wanawake taifa tumeonelea vema kuweza kuwatembelea wanafunzi ambao ni watoto wa kike kwa shule ya Arusha Girls, lakini pia kwa shule ya hii Ilboru kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuwakumbusha watoto wetu katika malezi na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawatimiza ndoto zao na wanakuwa raia wema ndani ya Tanzania. Tukizingatia kwamba sisi akina mama ndio walezi, lakini pia ndio tunatengeneza raia wema wa nchi hii. Kuna watoto wanakuwa na ndoto nzuri, lakini wakikosa misingi mizuri kwa watu wanaowazunguka wanaharibika, wanakuwa sio watu wanaofaa tena katika jamii. Kwa hiyo tumefika, tumeweza kuzungumza na wanafunzi hawa wa kike kwa wa kiume, kuwakumbusha misingi ya raia mwema anavyotakiwa kuwa, lakini kuwajenga katika maadili, kuwapa moyo walimu ambao pia wanafanya kazi kubwa sana kuwajenga wanafunzi hawa. Na walimu ndio mkono ambao unajenga raia mwema, ndio mkono ambao unajenga kila profession ya hapa Tanzania tulizonazo. Lakini pamoja na hilo, hatujaja mikono mitupu. Tumeweza kuwasilisha vitu mbalimbali ikiwepo mchele kilo 200, lakini pia kuna taulo za kike, kuna sabuni, lakini na sukari kwa ajili ya walimu wawe wanapata chai wakati wanatimiza majukumu yao. Pamoja na hilo pia tumetoa wito kwa walimu kuhakikisha kwamba wanashiriki hapo kuanzia tarehe 8 na tarehe 9 kutakuwepo na kliniki ya Mama Samia Teachers Mobile ambayo ina kazi yake kubwa ni kutatua changamoto mbalimbali zinazowasibu walimu za kiutumishi.
Tunamshukuru sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa nasi bega kwa bega, ameshirikiana nasi, ametuonyesha upendo mkubwa, lakini pia ametusaidia na kusimamia kwamba tunapata mahitaji yetu muhimu sana ya walimu. Lakini pamoja na hilo, akiwa kama mwanamke, kwa kweli tunajivunia kuwa na huyu mama kwa sababu hajatuangusha sisi wamama, zaidi ameinua wanawake na tunajifunza mengi kutoka kwake na tunafanya vema kupitia nyendo zake anazofanya, kwa sababu tunaona ufanisi mkubwa katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya nchi ya Tanzania. Na sisi tunamwahidi kwamba kwa kweli tutahakikisha kwamba anashinda kwa kishindo. Tunaamini kwamba atashinda, lakini sisi wanawake, sisi walimu tutahakikisha kwamba anashinda. Na hata hapo nyuma pia tukiwa na kongamano letu, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tuliweza kuchangia milioni 1 kwa ajili ya kumshika mkono mama kuchukua fomu ya urais kwa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi walimu tunaahidi kushirikiana na mama bega kwa bega, na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa namna anavyoiendesha nchi ya Tanzania, aendelee kuwa hivyo hivyo, kwani akina mama na walimu kwa ujumla tunajivunia sana uwepo wake Tanzania na uongozi wake.
Naitwa Mwalimu Petrida Clavel, ni mweka hazina wa kitengo cha walimu wanawake ngazi ya taifa. Sisi kamati ya walimu wanawake ngazi ya taifa tumekuja kuungana na Watanzania wengine kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Katika mwendelezo wa siku hizo tumepitia shule kadhaa hapa jijini Arusha, ikiwemo shule ya wasichana Arusha Girls, shule ya msingi Elibor, na tunapotoka hapa tutakwenda shule ya msingi Meru. Nia yetu ni kuwahamasisha wanafunzi wa kike na kiume kusoma kwa bidii na kuwahamasisha walimu wote wa kike na wa kiume kufanya kazi kwa juhudi. Lakini pia kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Tunawahamasisha walimu kuendelea kuwalea watoto wa kike na wa kiume bila ubaguzi. Lakini pia tunaihamasisha jamii kuziona fursa kwa watoto wa kike na wa kiume bila ubaguzi. Tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekiangalia kitengo cha elimu kwa kujenga miundombinu, kwa kujenga shule maalum za wasichana kila mkoa, na kwa namna ambavyo anaendelea kutoa fursa kwenye uongozi hasa kwa wanawake. Kwa hiyo tunawahamasisha wanawake wakiwemo walimu kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali wakati wa uchaguzi wa mwaka 2025 na kushiriki kikamilifu katika kupiga kura na kuhamasisha jamii kujitokeza kwa wingi ili kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadhi ya walimu wa shule hizo waliopokea misaada hiyo wameonyesha furaha yao ikiwa ni shamra shamra za kuelekea.
Ya walimu wawakilishi wa walimu wanawake mikoa, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Tungeweza kukaa wenyewe lakini mmekuwepo. Lakini pia niseme jambo moja. Biblia inatuambia hivi, wamama au watu wazima wawafundishe vijana. Sisi angalau tumefikia mahali, lakini tunakumbuka nyuma kuna wenzetu wanakuja. Lazima tuwafundishe upendo ili jamii yetu endelee kuimarika, ili jamii yetu iendelee kuona kwamba tunasaidiana, tunashirikiana, na mwisho wa siku tunaenda kufanikisha malengo ya rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania. Mama Samia oye! Oye! Ni hakika kwamba tunajua anawapenda wakina mama, anawapenda vijana, anawapenda watoto. Kwa hiyo na sisi tunaunganisha nguvu kuonyesha upendo huo na ushirikiano, taifa letu baadaye liweze kuwa lenye kuleta maana katikati ya ulimwengu huu.
Lakini pia Chama cha Walimu Tanzania, kama mlivyoona, tunawakumbuka sana walimu wetu, tunawakumbuka sana wanafunzi, ndio maana tumekuja hapa. Tunaomba mtupokee na niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Filomena Mbilinyi, mwalimu mkuu. Kufika siku ya leo na kwa zawadi hizi, hakika mioyo ya walimu na wanafunzi pia imefurahi sana siku ya leo. Watoto wetu wakisikia habari ya mchele wanafurahi sana. Najua kesho watasumbua sana. Kwa hiyo kesho wali, si ndio? Nashukuru sana. Tunaomba na mwakani tena ikiwezekana.
Jina langu naitwa Margaret Yohana Molel, natokea shule ya sekondari ya wasichana Arusha. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati badala ya wanafunzi wenzangu kwa walimu, kamati ya walimu kitaifa upande wa wanawake kwa kutuletea zawadi ambazo ni pedi pamoja na sabuni kwa ajili ya kuimarisha usafi wetu na kuendelea vizuri katika masomo yetu. So tunawashukuru sana sana kwa ajili ya upendo wao, na hivyo kwa kutujali wanawake, ningependa kutoa ujumbe pia kuwa wavulana ama wanaume pia wanatakiwa wapewe kipaumbele, kwa sababu ndio baba wa baadaye, ndio maprofesa wa baadaye ambao wataweza kututunza sisi wanawake, kwa sababu wanaume wanaenda kuwa baba wa baadaye ambao watawatunza watoto wa kike ambao watawazaa. Kwa hiyo ningependa pia wavulana pia waweze kupewa kipaumbele, waweze kuwezeshwa katika masomo yao, maana wengi huko vijijini unakuta ni wafanyakazi wadogo wadogo, wengine wanafanya kazi ya kufuga mifugo. So ningependa pia wapewe nguvu hiyo na wahamasishwe ili wote tuendeleze taifa letu kwa upande wa wanawake na wanawake. Tunawashukuru sana kamati ya walimu, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Awali wanafunzi wa shule hizo wakizungumza na Global TV walipokuwa wakipokea misaada hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa masomo yetu siku zote naamini katika kuinspire, yani kuchochea. So wanapokuja hapa tunavyoona walimu wanawake tunafurahi kwa kuwa tunaona wamependeza, wanajiamini. Hivyo mimi kama mimi ninaahidi kuhamasisha wanafunzi wenzangu na pia mimi kusoma kwa bidii ili mradi tuweze kufikia zile ndoto na tujenge taifa ambalo ni bora, lina watu waliosimama ambalo hawapelekeshwi. Nikitoa mfano wetu mmoja ambao ni Mama Samia Suluhu Hassan na wanawake Tanzania nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.